Serikali kupitia kwa Wizara ya Fedha imewasilisha takriban shilingi bilioni 4 kwa hazina ya CDF. Haya yanajiri baada ya wabunge kususia vikao vya kamati ya bunge kuanzia Jumatatu, kama anavyoarifu Ian Keitani.
Mgogoro kuhusiana na fedha ya hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge umekuwepo kwa muda sasa. Wabunge wiki hii wakisusia vikao rasmi vya kamati ya bunge jijini Mombasa, wakitishia kuanzisha mchakato wa kumbandua waziri wa fedha iwapo pesa hizo hazingewasilishwa. Hii leo serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 4 mgao wa CDF na NGAAF. Spika Moses Wetangula akifika kwenye vikao hivyo ili kuwatuliza wabunge waliosusia vikao vya kamati ya bunge vilivyokuwa vimesambaratika kwa siku 2 kaunti ya Mombasa.
We have had now a good plan from the Treasury on how this money will be disbursed, and what the members were asking is not on their own behalf. It was on the behalf of the people they represent that we have sorted amicably, and the Treasury have given a very clear plan on how this will be done.
Look at it, we're probably 3 months, 4, 5 months to the end of the financial year, and very little has happened. So what we would like to do, we would like those funds to be released so that in going back home with our respective committees to ensure that now children are given those checks, they go back to school. Yes.
Mwenyekiti wa kamati ya CDF Musa Sirma amethibitisha maeneo bunge mbalimbali tayari yamepokea fedha hizo, huku wakihakikishiwa kuafikiwa kwa mkataba wa kupokea shilingi bilioni 2 kila wiki kutatua mzozo huo.
Today we have gotten the full report and I can confirm that we have received yesterday 2 billion and today we have received another 2 billion. So next week they have given a promise that we shall get another 2 billion on Tuesday.
Ikumbukwe vilevile kuwa mwaka 2015 mahakama ya juu ilitoa uamuzi sawia na mahakama ya upeo, lakini wabunge wakafika kwenye mahakama ya rufaa kupinga uamuzi huo na kushinda kesi hiyo. Je, serikali kama ilivyoshuhudiwa hapo awali imekiuka uamuzi wa mahakama kwa kuwasilisha fedha hizo? Ian Keitani, Look Up TV.